Tunaelekea semifinals karibu kila mechi, zingine zishamaliza jana indoor games, na tunangoja quarter finals ya football. Volleyball zimemaliza semifinals, zinaendelea na finals saizi. Zile indoors, pool, darts, badminton zote, choirs, traditional dancing, kesho tulimaliza jana. So kuanza saa 8 tuko katika ukumbi ya mwisho na guest of honor wetu atakuwa amefika pale, tuanze kufunga mchezo ya leo. Mheshimiwa Murkomen anafaa kuja afunge. Baada ya Kasa county host ina host the winners for a gala night, and the staffs of the county assembly and the speakers who have visited the county, the senators who have visited the county, the speaker of the Senate, they'll be there for a gala night after that. Not much, at least it's an improvement from the previous ones, a very tremendous one. We are facing a small number of eligible players, but not as it was to be. So far we've managed well, no incident so far. Yeah.
Na lazima tu maisha iendelee.
Mimi ni mheshimiwa kutoka Kakamega na wenzangu walinipatia kazi ya kuwa katibu katika hizi michezo. Michezo zimekuwa kuanzia mwaka 2019 hadi saa hii. Na hii ilikuwa awamu ya tano ambayo tulikuja wakaamua tuweke hapa Bungoma. Kufikia saa hizi naweza sema michezo imekuwa mzuri na hatujaona jambo lolote la kawaida mbaya. Sisi hatuna shida yoyote na serikali kuu, ni kwamba zile kaunti ambazo hazikufika hapa hawakujipanga, kwa sababu hii mchezo inajulikana, notice tunapeana miezi 3. Kwa hivyo kama uliona kaunti haijafika hapa ni kwamba hawakujipanga kufika hapa, na kaunti zenye hazijafika hapa ni nne peke yake. Singependa kuwataja, lakini tuko na kaunti 43 ambazo ziko hapa, so ni nne peke yake. Alafu hata mmoja ilikuwa na shida, lakini wenzao walipata shida, lakini walisema lazima wafike. So kaunti nne peke yake ndio hazikufika. Kujipanga tu, kwa sababu hizi michezo huwezi cheza kama huna fedha. So hawakujipanga kifedha, hawakuwa na mpangilio maalum, kwa sababu lazima tu wajipange kifedha, na huwezi sema mwaka kesho kama watakuja, kwa sababu wale wengine, wale wenye wakukuja ni mmoja tu ndiye haikukuja mwaka jana, lakini leo tumeona wengine tena wamebadilika. Kila ambacho tunasema kwa serikali kuu ni kwamba wapatie counties ziwe na autonomy ya kujisimamia mambo yao. Hiyo ikishafanyika, mambo mingi itakuwa hayako, kwa sababu mara mingi watu tunasema kwamba hii maneno ya serikali kuu kukagua kila kitu, kusema hii inatusumbua, kwamba hakuna autonomy kwa counties. Serikali kuu bado inasumbua. Itakuwa mzuri. Na I can say governors na county assemblies watafanya kazi nzuri, kwa sababu mko na mpangilio mzuri kama county na serikali kuu ndio inawachelewesha. Hivyo tukipatiwa hiyo financial autonomy, mambo itakuwa mzuri.
Captain, tutachange.
Kule tupige wenyeji, alafu twende fainali, tubebe kikombe Baringo. Hiyo ndio kitu. Mchuano huo itakuwa ngumu, lakini sisi pia watu wa Baringo, sisi si rahisi. Vile tumekuja hivi, tunasema sisi tumekuja sisi na tumekuja na Mungu. Sasa vile tumekuja na Mungu, tutarudi tukiwa washindi. Wakati wa mwaka uliopita hatukufaulu sana, tulitolewa kwa group stages. Mwaka huu tumejaribu, tumejaribu kabisa mpaka mahali tumefika, tunashukuru. Naomba pia ifanyike, inainua kidogo uchumi ya kaunti hiyo. Leo ukiangalia uchumi ya wanabiashara hapa Bungoma imeinuka kidogo, kwa sababu manyumba yote tulilala, kama mimi nilikosa nyumba mpaka nikalala Sirisia. Sirisia is almost 50 kilometers away from here, lakini hiyo ndio ilikuwa inapatikana. Siwezi kusema hiyo ni shida, nitasema ikiletwa Baringo tutapata opportunity kama hiyo. Kuna mahoteli kule Lake Baringo, kuna mahoteli kule Lake Bogoria, kuna mahoteli nyingi. So towns yetu yote watapata wateja. Kila county wa support wanabiashara, support wanabiashara, investors wajenge mahoteli, tukuwe na hospitality facilities nyingi, na hata serikali yetu sporting facilities. Tumepata kwa Bungoma hii, ukicompare na Nakuru mwaka uliopita, kidogo Bungoma wako juu, ni ukweli. So tunaomba kaunti zingine waendelee kuweka sports kipaumbele. Itasaidia vijana, sisi tumeshasaidia wazee, basi na vijana wetu.
Kwa majina ni Mheshimiwa Sialo, mimi ni mbunge wa Mogotio Ward, sehemu ya Baringo, sehemu ambayo inapakana na Nakuru. So napenda kusema tumefurahia sana huu mchezo wa kasa na tunapenda kushukuru waandalizi, japokuwa sababu kubwa nimetaka kunena ni kwamba tuna Challenge kubwa sana kutoka serikali ya kitaifa. Tunaomba waweze kusupport devolution governments ili wananchi waweze kujimudu kibiashara na kiuchumi. Tunapoongea hivi sasa, kuna counties nyingi ambazo hawakuweza kuattend kwa sababu hawakupata facilitation kutoka kwa control of budget na walikwama. Hivi sisi, hata sisi wengine hapa tumekuja tu tukijikaza, tumetumia pesa zetu sisi wengine tukafika hapa, lakini yale malipo ambayo tunafaa kulipwa na serikali ili kufadhili mchezo huu haujatokea. Kaunti nyingi hazijalipwa, kwa hivyo tunahangaika kama kaunti. Najua serikali inang'ang'ana, ina changamoto, na naomba rais aweze kufuatilia na aweke mkazo na aweze kusupport devolution government ili wananchi waweze kufaidika.
My prayer to national government that we need counties to move. In particular, the issue of recurrent expenditure and development agenda is slow. The moment they release this money, the development agenda of every county will be spurred and things will move as quick as we can. Let the national government release funds for the county government. Governors are suffering outside there. Members are suffering. These are members like Turkana County. Yesterday, the members of staff and the MCAs had no even food to eat for supper. Just because the county has not received money for the last 4 months. It is serious. It is serious. You don't subject people's fathers and mothers to suffering. They come for a trip, they have no money to sleep. They sleep like in dorms. That's serious. And the government must be called out to act on behalf of devolution.
Itakuwa tamu zaidi. Asante sana Spika.
Hongera sana Wakwale. Hongera Kwale.
Kati ya Homa Bay dhidi ya kikosi kizima cha timu hii, timu ya
Kaunti ambao watachukua nambari ya kwanza, ya pili, watatunukiwa na kikombe ambayo watakuwa nayo hadi mwaka kesho. So apart from kutunukiwa na hizo, tutachagua team kati ya hawa, at least the best four ambao watatuwakilisha katika kiwango kingine. Na kiwango kingine, KAZA officials bado wanaongelea, huenda tutaenda Rwanda, huenda tutawakilisha Kenya na municipalities zingine za Uganda. So baada ya hapa tutangoja uongozi wa KAZA waweze kutuambia mwelekeo.